Tangu kuanzishwa kwa klabu ya Lugalo ya Dar es Salaam, washiriki wa michuano hiyo kutoka sehemu mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania wameendelea mazoezi ya kujiandaa na mtanange hiyo inayotarajiwa kuanza leo. Taarifa zaidi inatupasha.
Kwa mashindano ya miaka 10 ya Lugalo Golf Course, na sijacheza mashindano kwa kipindi kirefu, na sasa nimejiandaa vizuri kwa sababu nipo hapa nchini na nitashiriki mashindano haya. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kama unavyoona kwamba uwanja una condition nzuri, wameutayarisha vizuri. Kwa hiyo niko tayari kupambana na maprofessional wenzangu katika kategori yetu.
Ndio nimekuwa nikifanya vizuri, nashinda mara kwa mara na vikombe vingi sana ambavyo ni vya Lugalo Open, CDF Trophy, vingi vingi. Kwa hiyo ninawaambia mashabiki wangu kwa kiukweli nataka nifanye vizuri. Nimejipanga na nitahakikisha nawafurahisha pia mashabiki wangu kwa kuweza kutoa ubingwa miaka 10 ya Lugalo.
Hali ya viwanja vyetu kwa kweli ni nzuri, tunafanya maandalizi mazuri na hali ya hewa inaenda vizuri, greens nzuri, fairway nzuri, kila kitu. Na pamoja na sehemu zingine ambazo zinasumbua watu kucheza, hatutaki mtu aanze kulalamika kuwa sababu ya sijui mti umefanya nini, kila sehemu imefanyiwa marekebisho.
Nina imani kupitia haya mashindano nitafanya vizuri, na kusema kweli kila mtu amejiandaa, na siwezi kusema kwamba eti sitacheza vizuri kwa sababu ya watu wengine, hapana.
Naona ni makubwa kwa sababu kwanza nimeona wachezaji wengi sana ambao wamefika kutoka mikoani, tofauti na mashindano mengine, na maandalizi yake yalikuwa ni makubwa sana kwa sababu mpaka sasa hivi ukiangalia kiwanja.
Na kuadhimisha miaka 10 ya klabu ya Lugalo Golf Club, sisi mimi binafsi kwamba naichukulia kwamba kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu klabu ni ya uzalendo, imetengenezwa na Watanzania, tofautisha na vilabu vingine vyote Tanzania.
Naam, taarifa hizo za mchezo wa gofu katika klabu ya gofu ya Dar es Salaam ndio zinatufikisha.